Oje mtazamaji wetu, natumai ujambo. Leo nakuletea kitu kizuri sana na leo ni siku nzuri sana tukiwa tunazungukia tamasha ya Dogo Founder na kujua kidogo yaliyo nyuma yake na mtu aliye nyuma yake aliyembeba ni nani na kwa nini Dogo Founder anauwaka sana. Majibu yote yako hapa. Kaka, habari yako?
Safi kama fresh ya.
Mzima. Mambo anasema Oh, unaona leo una furaha sana kaka.
Kama kawaida. Da, ise na furaha sana ndugu yangu.
Yaani moja kati ya siku nzuri na leo unaiweka ndani.
Yeah. Tena sana kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiapply na kimefanikishwa. Kimefanikishwa, nasema kimefanikishwa kwa sababu sijafanikisha mwenyewe. Mpaka watu wawe hapa ina maana ni kwamba wamenisupport. Sawa, wamenisupport, lakini pia kwenye namna moja kwamba wamefanikisha hili swala. Ndio.
Yes, leo ilikuwa ni siku moja ya aina fulani nzuri ambayo ilibebwa na Dogo Founder. Hivi Dogo Founder ni nani na ni mtu wa aina gani? Kidogo kwa tumjua kidogo.
Dogo Founder ni kijana fulani hivi wenye umri mdogo, lakini ana maajabu makubwa kwa sababu ana kipaji kikubwa cha muziki. Yaani mpaka mimi niwe naye niligundua kipi ambacho kipo ndani yake. Lakini kitu ambacho nishafanya interview nyingi na nazidi kuomba watu wamsupport Dogo kwa sababu peke yangu siwezi. Nataka nipate ushirikiano na watu wengi ambao watakao kuja kuwekeza katika muziki wa Dogo.
Yes, asante sana. Ni kwa namna gani vile umeweza kumpata Dogo Founder?
Dogo Founder ilikuwa ni mwezi wa pili nilipotoka DCM Dar es Salaam. Nilipotoka DCM nikaja, nilipokuja hapa kuna siku fulani niliwahi kukutana naye. Sawa, niliwahi kukutana naye mazingira pale pale nyumbani, maana ni rafiki yake na mdogo wangu mimi. Umeona? Kwa alipofika pale nyumbani Dogo akawa anaimba imba, si unajua mazingira. Nikawa nimesikia mbona kama Dogo ana kitu. Dogo ana kitu fulani. Umeona? So nikawa nimemchukua, nikawa nimemsogeza karibu yangu. Ya, na mpaka leo nipo naye.
Blaza, asante sana. Leo nimeona mziki wako, nimeona kikazi kubwa ambao umefanya na umewekeza sana kwa huyu dogo. Na shauri yako kuomba kwamba watu tusupport mziki wake, nimeupenda na kweli mimi nimeona kazi aliyoifanya leo, maana mimi mmoja ni mmoja kati ya watu ambao tumeshuhudia tukio leo. Lakini kwa uchache tu tuambie ni changamoto gani umekutana nazo hasa za kifamilia mpaka kumfanya Dogo Founder kuwa maarufu kama hivi?
Kiukweli ni changamoto kubwa. Lakini sana sana kwenye familia sio kubwa sana kwenye familia. Ila sana sana ni kwa upande wangu kwenye mazingira ya kipato. Kwa sababu nikija kujiangalia mimi kama mimi bado sawa, sijakizi, yani kuna vitu ambavyo bado mazingira fulani tu ya kifedha bado ananipiga. Yaani najitahidi kwamba nimpush Dogo kinamna gani, lakini nguvu yangu ni ndogo sana.
Yes, leo ni siku kubwa sana ambayo ilibebwa na Dogo Founder. Ameperform vizuri, tumependa kiwango chake na kipaji alichokionyesha. Lakini kwa uchache tu tuambie wangapi wako nyuma ya hili mpaka leo kukamilika leo?
Da, I say, yani sijui niseme vipi, lakini nyuma yangu mimi, yani hamna kitu ambacho kipo nyuma yangu. Ndio maana nataka watu watakaokuja, sawa, watakaokuja tushirikiane, tushikamane kwa ajili ya Dogo asonge mbele. Yaani hakuna mtu ambaye yupo nyuma yangu. Ila tu kuna Sped Beat. Sped Beat, yani producer ambaye kidogo ana jina hapa na anafahamika sana. Kwa hiyo huyo ni mshikaji ambaye nashirikiana naye kwa ajili ya kumpush Dogo, ya kumsukuma Dogo afike mbali. Yeah, kwa hiyo tunashirikiana mimi na mshikaji. Yeah.
Okay, asante sana brother. Mimi nimefurahi. Hivi unaitwa nani vile kwa mara nyingine?
Naitwa Z Sound.
Zedi?
Z Sound.
Zedi Sound. Eh bana, leo tumekuwa tunapiga story na Zedi Sound mwana sana, ametuambia machache sana kuhusu Dogo Founder na kiwango chake na jinsi alivyombeba na alivyompata kabisa. Tunashukuru Mungu siku ya leo imeenda vizuri na tunashukuru kabisa mambo yameenda vizuri. Usisahau kufuatilia Masifa TV Entertainment. Eh bana, mwisho wa matatizo. Bumba.